Sakata la wanyamapori. Sheria zilizotungwa na bunge letu ambazo zimeonyesha udhaifu na kuacha mianya ya kuruhusu Watanzania kuibiwa kila uchwao. Swali la TanAfrica, je, isingekuwa kelele za wananchi wanyama wetu wangenusurika? Lakini je, unataka kujua sheria zinazoacha mianya ya sisi Watanzania kupigwa? Tega sikio, hasa katika eneo la wanyamapori. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV, tunaikurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Taarifa kwa umma: kuruhusu usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi kwa wafanyabiashara waliokuwa na wanyamapori wakati zuio la serikali la kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi lilipotolewa mwaka 2016. Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ilifanya tathmini ya biashara ya usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi baada ya kuweka zuio la biashara hiyo mwaka 2016. Kufuatia tathmini hiyo, serikali imeruhusu usafirishaji wanyamapori waliokuwa wamesalia kwenye mazizi pamoja na mashamba ya ufugaji mara tu baada ya zuio hilo. Ruksa hii ni ya kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 mpaka tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2022. Naam, kama ilivyo barua hii ni ndefu, lakini pia anwani iliyotoa barua hiyo na ofisi iliyotoa barua hiyo ni kama inavyoonekana pichani. Lakini kama hii haitoshi, hebu tuangazie juu ya barua hii kimeandikwa nini. Hebu angalia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maliasili na Utalii, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Pamoja na pongezi ambazo TanAfrica imezitoa kwa waziri mwenye dhamana, yaani ndugu Pindi Chana, lakini bado kuna maswali mengi ambayo hayana majibu. Swali la kwanza ni je, ni kweli waziri mwenye dhamana alikuwa hayafahamu yanayoendelea chini ya wizara yake? Lakini je, ni hatua gani zilizochukuliwa kuonyesha masikitiko yake na upotoshaji wa taarifa uliotolewa chini ya wizara anayoiongoza? Lakini kabla ya kuendelea, ni vyema tukawafahamisha Watanzania uvumi unaotapakaa dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 5 2022, gazeti la The New York la nchini Marekani lilichapisha habari iliyonukuu mazungumzo ya Mama Samia na mwenyeji wake walipokuwa katika eneo la Central Park. Nadhani tutakupatia simba, tembo pamoja na kifaru. TanAfrica ilifuatilia mtiririko wa stori ulioandikwa kwenye The New York na kugundua kwamba alichokisema Mama Samia hakuwa anamaanisha, lakini alizungumza kama utani tu. Baadhi ya watu wameyageuza maneno hayo na kuyafanya iwe ni sehemu ya uhalisia. Watanzania tuwapuuze watu wa aina hii, maana ni hao hao tu waliokuwa wanakutana Clubhouse na kumsema vibaya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na ndio hao leo wamegeuka kumsema vibaya Mama Samia. Leo hii ninaamini adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe. Ni taarifa yenye ukakasi iliyotolewa tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kuhusiana na swala la kusafirisha wanyamapori nje ya nchi. Baadaye siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 6, waziri mwenye dhamana akatoka na kukanusha habari hiyo na kupiga marufuku swala la kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi. Lakini swali la TanAfrica, je, katazo hili ni katazo la kudumu ama ni katazo la muda mfupi? TanAfrica tunao ushauri mdogo na ombi dogo kwa serikali yetu. Moja, katazo la kusafirisha wanyama hai pori nje ya nchi basi liwe ni katazo ambalo litatungiwa sheria na liwe ni tangazo la kudumu. Sababu ya kutoa ushauri huu ni kama ifuatayo. Kwa vyovyote litakavyopamba swala hili la usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi halina sura nyingine bali ni sura ya kuhujumu uchumi wa taifa letu, na si uchumi wa Tanzania tu bali uchumi wa bara zima la Afrika. Lakini pili, ni wazi ikafahamika, hakuna maendeleo ya aina yoyote yatakayoletwa kwa kuhamishia wanyamapori wetu nje ya nchi. Na sasa tuangazie sheria inayotoa mwanya katika watu kuingia na kujitwalia wanyamapori na kuondoka nao. Tanzania tunayo sheria inayojulikana kama Wildlife Conservation Act namba 5 ya mwaka 2009. Andiko lililotolewa siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 Inanukuu sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Sheria hii ndiyo inayoidhinisha wanyamapori wetu kuhamishwa nje ya nchi, na hiyo sio sheria ya uhifadhi wa wanyamapori hao. Eneo la pili, sheria hii siyo sheria inayolinda maslahi mapana ya kiuchumi ya taifa letu. Lakini pia tuangazie malengo ya kutungwa kwa sheria hiyo: kutoa fursa kwa watu binafsi kujitwalia ardhi kwenye maeneo ya wanyamapori na hivyo kupewa kibali cha kuwinda na kusafirisha wanyama hao, jambo ambalo kiuhalisia hatulihitaji sana katika taifa la Tanzania. TanAfrica tunaweka sababu. Moja ya sababu, asilimia 37 ya ardhi ya Tanzania ipo chini ya uhifadhi kama National Park, Game Forest and Reserve. Mathalan, tuna mbuga za wanyama National Park zipatazo 17 bila kuzitaja Game and Forest Reserve. Barani Afrika, Game Reserve kubwa iko nchini Tanzania, inajulikana kwa jina la The Selous Game Reserve yenye ukubwa wa kilomita za mraba 54,000. Jambo la pili, taifa letu lina sheria imara zinazosimamia huu uhifadhi. Sasa je, kuna sababu gani ya kuwa na private ranches kama sio kuchochea uholela wa kuhamisha wanyamapori? Lakini pia ifahamike, wanyama wetu wanatumiwa kufungua mbuga za wanyama huko ughaibuni. Lakini pia ni ukweli ulio wazi kwamba wanyama wetu wanahamishwa nchi za nje, wanatumika kufungua mbuga za wanyama. Mfano wa karibu ni Dubai Safari Park iliyopo nchini United Arab Emirates. Mbuga hii iliyokuwepo ndani ya Falme za Kiarabu ilifunguliwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2017 na ina ukubwa wa hekta zipatazo 19. Idadi ya wanyama waliomo ndani humo wapatao 2500 na wengi kama sio wote watakuwa wametoka Tanzania kwa sababu moja, nchi yetu ina raia wengi kutoka Falme za Kiarabu ambao kwa namna moja au nyingine wana hivi vitalu binafsi za uwindaji na kusafirisha wanyama. Lakini pia si mara moja au mara mbili, kupitia eneo la Kilimanjaro Airport imeshuhudia ndege za Qatar zikichukua wanyama wetu. Na kwa dunia hii ya sasa, Dubai Safari Park hivi sasa ni kivutio kikubwa cha utalii na sisi ndio tuliowawezesha. Je, huko si kuhujumu biashara yetu ya utalii? Asilimia 37 ni sawa na eneo la kilomita za mraba 400,000. Umuhimu wa kuwapa watu private ama watu binafsi kuongoza hivi vitalu vya uwindaji ni kitu gani kama sio ufisadi? Moja ya athari kubwa tunayoitengeneza Watanzania kwa kutumia viongozi wetu wasiokuwa na uwezo wa kuiona mbele ni kuua masoko ya utalii. Kwa mfano kama eneo la Serengeti, Ngorongoro, Lake Manyara, Selous, Mikumi na kwingineko. Maswali tunayojiuliza miaka 50, 100 mpaka 200 ijayo, je, huku tukuiteje? Ni kushindwa kuangalia ng'ambo ya pua zetu au ni kutojali kwa sababu wakati huo sisi hatutakuwepo? Ushauri wa TanAfrica kwa serikali yetu sikivu: moja, marufuku ya kusafirisha wanyama hai pori nje ya nchi iwe ni marufuku ya kudumu. Lakini pili, kosa la kuhamisha wanyamapori nje basi liwe ni sawa na kosa la uhaini. Eneo la tatu na la mwisho katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano pamoja na serikali yetu ni hili: kuifutilia mbali sheria ya Wildlife Conservation Act namba 5 ya mwaka 2009, maana sheria hii ndio inanukuliwa na kuidhinisha usafirishwaji wa wanyamapori hai nje ya nchi, lakini pia siyo sheria inayolinda maslahi mapana ya kiuchumi wa taifa letu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda, shukrani kwa wote walioandaa makala haya kwa niaba ya benchi zima la TanAfrica TV.